Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'd. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika Mashariki, ya kuletea fadhila za kumi la mwisho na Lailatul-Qadr sehemu ya tatu. Imetolewa katika khutba iliyoandikwa ya Sheikh Dr. Khalid ad-Dhafiri Hafidhahullah. Anasema hakika Allah ameificha Lailatul-Qadr kuwa ni siku gani haswa, hali ya kuwa jambo hilo ni rehma kwa waja na mtihani, ili watu wakithirishe kutenda matendo mema katika kuitafuta, na abainike mwenye bidii mkweli na aliyeghafilika mvivu. Ni fursa tukufu na ni ghanima kubwa. Inatakikana tufanye bidii na kujitahidi katika kuutafuta usiku huu uliobarikiwa, kilele cha kujitahidi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, itafuteni Lailatul-Qadr katika kumi la mwisho la Ramadhani. Muttafaqun alayhi, kutoka kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Na iko karibu zaidi enyi Waislamu, yani hiyo Lailatul-Qadr, na kuwa ipo katika nyusiku za witri kuliko nyusiku za shufwa, kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha ambayo amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, itafuteni Lailatul-Qadr katika witri za kumi la mwisho la Ramadhani. Muttafaqun alayhi. Lakini enyi waja wa Allah, haihusiki na usiku fulani katika miaka yote. Yani hiyo Lailatul-Qadr si kwamba inakuwa kwenye usiku wa tarehe fulani kila mwaka, bali inabadilika badilika kwa matashi ya Allah na hikma yake subhana. Imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, itafuteni yani Lailatul-Qadr katika kumi la mwisho la Ramadhani, katika 9 zilizobaki, katika 7 zilizobaki, katika 5 zilizobaki. Ameipokea Al-Bukhari. Amesema Al-Hafidh Ibn Hajar, Allah mrehemu, baada ya kutaja khilafu katika wakati wa Lailatul-Qadr, akasema, na iliyo rajih, yani iliyokuwa na nguvu, ni kuwa ipo hiyo Lailatul-Qadr katika witri katika kumi la mwisho na kuwa inageuka geuka. Mwisho wa kunukuu. Pamoja na kutanabahisha kuwa huenda ikawa hiyo Lailatul-Qadr katika usiku wa shufwa kama inavyokuwa katika usiku wa witr. Wametaja baadhi ya wanavyuoni kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah mrehemu, na akamnasibishia Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kuwa huenda ikawa katika nyusiku za shufwa, yani zisizokuwa witr. Na kwa ajili hiyo alisema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah mrehemu, na ikiwa iko hivyo inatakikana mu'min kujitahidi katika kumi la mwisho lote. Mwisho wa kunukuu. Basi jitahidini kuitafuta, Allah awarehemu. Huu ndio muda wa kuitafuta, na tahadharini na kughafilika. Katika kughafilika mna kuangamia.